Hello, karibu katika kipindi cha Funny Day kama kawaida yetu jamani, na leo niko na mgeni fulani hivi amazing. Kabla sijawaboa, naomba ajitambulishe mwenyewe, mtapata kumfahamu ni mtu wa namna gani. Kama unamfahamu mfahamu zaidi, kama umfahamu unakwenda kumfahamu. Karibu.
Haya bana, kwanza kabisa asante kwa mi naitwa Prince GIA ukurasa wangu wa Instagram, ila I have another name. My real name Abdul Ghaibu. Yeah, I'm Arabian. Umeona?
Abdul?
Abdul Ghaibu.
Abdul Ghaib.
Bana, yeah.
Okay.
Abdul Ghaibu. Nimepokea wito wako kuja kwenye kipindi chako cha Fun Day.
Fun Day.
Ya, nipo hapa kwa ajili yako. Unaweza ukaniuliza kitu chochote nikakujibu, unaweza ukaniambia kitu gani napenda. Maswali yote naweza nikakujibu siku ya leo.
Swadakta. Kama utambulisho wake jamani, mlivyousikia, nimefurahi sana. Kwa hiyo tunaweza kumuuliza swali lolote. Hana yani zile mipaka kwamba hey, unajua kuna watu wengine kwenye kipindi nimekuwa nao wananiambia usiulize hiki na hiki na hiki na hiki, usiniulize mimi hiki na hiki, lakini Prince kasema naweza kumuuliza swali lolote bila kupoteza muda. Prince, unaweza ukatuelezea kidogo labda Prince ni nani kwa ambao hawakufahamu wapate kukufahamu vizuri, unafanya nini? Yeah. Introduction yako yani tupate kukufahamu vizuri ambao hatukufahamu.
Okay, anyway, Prince ni actor, ni msanii wa Bongo Movie, ni content creator, ni songwriter, script writer. Hivyo vyote ni vitu ambavyo ninavifanya. Siwezi nikataja ni msanii gani na gani na gani ambao nimewaandikia nyimbo, ambao nime create video kuwahusu, ya ila hiyo ndo kazi yangu.
Okay. Okay, kwa Prince ni multi-talented. Kama sikosei kuna vipaji kama vinne hivi kavitaja na vyote anavifanya.
Yes.
Sasa leo nakwenda kuwa na Prince kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Natumaini mtafurahia. Prince, karibu sana.
Asante.
Prince, nataka tupige story tu mbili tatu, nikuulize maswali mawili matatu, tupate meaning of fun day, si ndio?
Yeah, meaning of Fun Day. Fun Day ni siku ya furaha.
Eh, ni siku ya furaha. Prince, naomba kukuuliza kitu. Uzuri wewe unayajua mahusiano, si ndio?
Mhm.
Vizuri kabisa.
Na najua vizuri.
Nikuulize swali moja Prince, kutokana na kazi zako au vitu unavyofanya, ushawahi kutongozwa na mtu DM? DM.
Sio mtu naisha kutongozwa na watu, lakini watoto wa kike.
Tunaweza ukatusimulia kidogo.
Yeah, ninatongozwa na baadhi wengine ni mastaa, wapo DM, sitaki kufungua DM zao, lakini wanaanza kwanza wanasema mambo, tunaweza tukawa marafiki. Ya, tunakuwa marafiki, anaomba meeting na mimi. Kutongozwa kupo. Yeah.
Kwa wewe waga unachukuliaje hilo swala la kutongozwa DM? Labda waga unawachukulia kama ni watu ambao wamekupenda kwa sababu wamekuona labda kwenye kitu fulani, au unachukulia ni watu wanakupenda ile ya ukweli, au unachukulia ni watu wanaokupenda for fun? Napenda sana kujua hivyo.
Kuna watu ambao ninaona kabisa wamenipenda kwa sababu wanahitaji kitu fulani kutoka kwangu ili wamalize waendelee na maisha yao. Na kuna watu ambao wananipenda for fun. Ukiongelea for fun, ninapendwa na watu wengi, wanaume, wanawake, hiyo wanakuwa wamependa for fun.
Na ndio maana unawa ignore.
Ah, nina ignore watoto wa kike.
Una ignore watoto wa kike au una ignore mtu ambaye unamuona ana nani? Hana point ya maana labda kwenye DM yako. Au ni watoto wa kike tu wewe ukishaona mtoto wa kike tu
Yeah. Ah, sio watoto wa kike wote. Kwanza nikiona DM ya mwanamke ambaye ameni DM mambo, kwanza kabisa nitafungua ile DM, nitaangalia profile yake ilivyokaa, hapo ndo sasa ndo nawaza huyu ngoja nimjibu. Ah, huyu nisimjibu. Ila wengi wao nikiona ni wale tunasema ni madada fulani hivi ambao kidogo ukiangalia unasema huyu hapa na anataka kitu fulani kutoka kwangu, huyu naweza nikamuignore. Labda na mimi mwenyewe niingie tu na ile tamaa. Ehe, ni muhitaji ndio naweza mambo poa hivi na hivi, kitu kama hicho.
Ah, okay.
Lakini mahusiano ya social media yanakuwa na changamoto nyingi.
Na yeah.
Unaweza ukadate na mtu afu msionane naye mkaa tu mnachana. Na mnadate hapo, hiyo kitu ni kupotezeana muda, mimi siwezi.
Unaona tu ah.
Ehe, yani mnadate tu kwenye mambo poa, mpenzi mnaitana tena mnapanga niliwahi kudate na mwanamke.
Instagram tunapanga hadi mtoto wa kwanza tutamuita nani. Umeona mtoto wetu wa kwanza tutamuita nani?
Instagram.
Nitoka na Instagram tukaja DM tunawasiliana pigana mtoto wetu wa kwanza ataitwa nani? Maulidi. Kwa hiyo tutamuita Maulidi, unaona? Jina la babu yangu, ila kuonana naye inakuwa ni changamoto. Sasa hiyo ni kupotezeana muda.
Kweli.
Yeah.
He. Na wewe unaonekana una DM nyingi sana.
Sijajua. Amna, za kawaida tu.
Haya, Prince, wewe natamani kujua kitu chako cha, yani fun time yako unaitumiaga kwenye nini? Fun time yani namaanisha kuna wengine wale muda ambao anataka kuenjoy, anataka angalie movie, mwingine anataka sijui labda aende beach, mwingine akae na marafiki, mwingine acheze game. Sasa napenda kujua wewe muda wako ambao unataka kurelax, uenjoy, unafanya nini sana?
Muda wangu mwingi nakuwa naangaliaga movie.
Movie?
Mhm. Muda mwingi napenda movie za kutisha.
Unapendelea movie gani? Za kutisha? Kama mimi, yani mimi mwenyewe napendaga movie za kutisha. Unajua movie za kutisha zile zile, yani kuna mambo fulani yanakufanya usinzi. Movie nini hizi, yani zile mambo ya kutisha tisha hizo.
Mhm. Unajua ukiwa unaangalia movie ya kutisha inakuondolea wewe mwenyewe nini, unakuwa uogopi.
Eh.
Unaweza ukapita makaburini huko mwenyewe, yani hata usijali sababu unajiona kama upo unaangalia movie, you don't care, unapita tu usiku.
Kama unaangalia movie. Lakini pia hizo movie zinafanya mtu unakuwa na roho ngumu automatically, unajua.
Mm.
Eh, kwa sababu unapoangalia vile movie huwezi kufananisha mtu anayeangalia movies za hizo horror movies za kutisha na mtu anayeangalia love story.
Na mtu anaangalia love story.
Yaani kuna kitu kikitokea mimi automatically nakuwa, kwa sababu naangalia sana zile movie, nakuwa tu kama vile.
Ehe, alafu ukiongelea watu wa love story na watu ambao movie zile za kutisha na watu wale tofauti.
Mm.
Mtu wa love story akiwa ndani, unajua akiwa ndani akisikia tu hata bati lina nanilii, hata paka tu kapita kwenye nani kwenye bati, anashtuka na anaogopa yani ndio hivyo akisikia milio ya nyao sio Jesus anaanza kukemea, anajua ni nani, ila kwa mtu ambaye hana stress za nani za mapenzi, maana wale wamejaa stress za mapenzi.
Mm. Astuka. Mm. Lakini
Kuna mtu anaangalia sana movie za mapenzi, anapata stress nyingi, anakuwa na feel hii love unayoiona kwenye movie ingekuwa ya kwangu, ingekuwa poa sana.
ah, hivyo. Mm.
Tena usiombe mtu aliyeachwa ukamkuta anaangalia love story anakaga hivi.
Anakaga hivi machozi yanaweza yakamtoka kwa.
Yaani anatamani ile movie anavyoiangalia anatamani angekuwa ni yeye, unaona?
Mm.
Sasa hicho ni kitu tofauti. Ila mtu anayeangalia movie za kutisha, hata akilala, mchawi akija akiroga kabisa akashtuka tu kwenye usingizi wake akamwona mchawi hivi, hata ajali.
Mm.
Maana ni kitu ambacho ameshajiwekea kwenye mfumo wake wa akili, kila siku anakiona japo kaja kumtokea mtu anakiona.
Anakiona.
Ndo kama mimi nikilala hata nikiota ndoto ile ya kutisha, nikishtuka hivi, labda nitasoma tu dua nitarudi kulala.
Mm.
Ila kuna mwingine akiota ndoto ya kutisha, akiamka usingizi hauji.
Mm. Au ndo
Usingizi unakuwa unakuja yeye, au ni watu ambao wamezoea kuangalia love story, drama hizi wanakuwa hapo tofauti sana.
love story. Mm. Okay.
Labda nitegemee swali lingine.
Yaani hiyo ni vizuri sana na nimependa sana kwamba wewe kwenye muda wako wa, yani free time yako na muda wako wa kuenjoy unapenda kuangalia movie.
Mm.
Katika huo ambao nataka nikuulize swali. Wewe ukiambiwa uchukue maisha yako, yani unatamani maisha yako yafanane na movie gani katika movie unazozipenda au movie ulizoziangalia, yani ukisema, ukiambiwa maisha yako saizi ukisema yanabadilishwa yanakuwa hivi.
Yaenda kwenye movie ya kutisha ile.
Sasa sitajua hapo ni movie gani unayoipenda wewe, nataka utuambie wewe ni movie gani unatamani maisha yako yawe ndio, yani ukiambiwa ubadilishwe maisha yako uishi yale kwenye ile movie utachagua
Yaani mimi nachagua movie fulani inaitwa Scary Movie.
Scary?
Movie. Ni movie fulani hivi inatisha ndio nachagua.
Tusimulie yani mwanzo, kati na mwisho kwa kidogo tuelewe, yani kidogo yani ili tujue wewe unatamani yani maisha yako yakirudishwa unakuwa kuwaje, yani tujue.
Ya nani Scary Movie. Kwanza kabisa kwenye Scary Movie kuna
Ukuta unatamani kuwa vampire.
sio vampire, natamani niwe kwenye lile kundi la jamaa fulani hivi ni wa Marekani afu ni wavuta bangi afu wanapenda kugombana na mazombi.
Mhm. Basi
Napenda na mimi niwe mmoja wapo wa lile kundi niwe napambana na mazombi.
tusimulie mwanzo, kati na mwisho kidogo tu tukuelewe.
Hiyo movie ni ndefu. Yaani tuseme ni ya siwezi.
Hauwezi kusummarize.
Na mimi nikianza kitu kusimulia
Ah, umetukatili. Nilikuwa natamani nijue wewe unatamani yani uishije, yani kama ukirudishwa maisha yako yaanze upya.
hapa nianze upya.
Eh, kama kwenye movie ambayo unaiadmire, yani kwamba hii movie yani mimi ningekuwa ni fulani. Da, sema umetukatili kwa sababu huwezi kutuhadithia.
Ninge hapana, sijawakatili. Mimi nikisema nianze kusimulia sasa hivi hatumalizi. Alafu maswali unakuta ni mengi, twende tu swali lingine.
Ila natamani niwe kwenye kundi lile la wale watu ambao wanapambana na nini? Na yale mavampire.
Na Ambao hao watu ni binadamu, si ndio?
Ambao watu ni binadamu.
Wanapambana na watu ambao sio binadamu. Hero, Mr. Hero.
Labda uniulize swali lingine.
Aya, najua wewe umepitia, yani wewe ni kijana ambaye unapambana, unafanya kazi zako, unafanya kazi zako zingine extra. Nataka nikuulize swali. Katika hizo kazi zako unazofanya au vitu ulivyopitia au vyovyote vile, unaamini kuna uchawi?
Kusema kweli mimi naamini ndugu yangu. Hivyo na habari mimi nishakuwa bubu.
What?
Mimi naamini watu tu wabaya walinichezea. Nikawa nikitaka kuongea nashindwa.
Tupe kionjo kidogo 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 tusikie.
Siwezi kusema ni nani alinichezea, lakini issue situation ilikuwa ni mimi na rafiki zangu watatu tulipangiwa kwenda kushuti series.
Yani sio utaji, yani situation iliyokuwepo.
Unaona? Sasa tulipopangiwa kwenda kushuti series, mimi nikawa nimeshatumiwa message na message kabisa kwamba kati ya hao watatu ni wewe tu natakiwa ufanyeje?
Ufike.
Wewe tu ufike, wale wenzako usiwaambie. Unaona? Tumeambia watakuja, ila tutakupigia simu uje wewe kama wewe.
Okay.
Lakini sasa mimi sijui ni nini, sijui ni kilele changu.
Ukawaambia.
Nikamwambia bana, mimi nimepata message, mimi naenda kushoot, nyewe mmesikilizishwa kwanza. Inafika siku ya kuingia location, napewa script zile nisome. Nashindwa kuongea. Na maana wakaamua wampigie kati ya sisi watatu, wampigie kijana mmoja aje ashoot. Kwa sababu mimi nilishindwa kabisa kuongea.
Yaani ulikuwa unashindwaje? Yaani natamani kujua yani ilikuwaje, yani ulikuwa unajisikiaje?
Yaani nikitaka kuongea yaani nashindwa.
Pumzi.
Sio pumzi, yaani bubu kabisa, yaani nashindwa kuongea. Sasa hicho ni kitu ambacho kiliniaminisha kwamba nilikuwa siamini kama uchawi upo, lakini ni kitu ambacho niliamini nikasema ehe.
Oh my God. Ukaona kabisa hapa.
Ila nilikaa kama siku mbili siongei, nikitaka kutuma message nashindwa.
Hadi mikono pia ilikuwa haifanyi kazi.
Yaani natamani niandike mambo, lakini naisha tu kama yaani nashindwa kuendelea, nashindwa kabisa. Nikaja nikaamini kumbe uchawi upo. Yaani hicho ndicho kitu kilichoniaminisha kwamba uchawi upo.
Oh. Unajua ukikutwa na jambo ndio utajua hili jambo lipo.
Ndio utaamini.
Unajua kuna stories zingine tu mtu anakwambia kuna wachawi, mtu mwingine haamini, lakini mtu lililomkuta jambo ndio anaelewa.
Ndio anaamini.
Pole. Kwa hiyo yani ikachukua muda gani labda
Ilichukua siku mbili.
siku mbili?
Yeah, ilichukua siku mbili. Aliletwa ustazi pale nyumbani. Akasema tu hiki ni kitu kidogo, amenaniliwa, amemfanyia wenzake, hakuwataja majina. Akasema kati ya wale watatu ni mmoja aliyefanya, lakini mimi nikajiongeza ni yule mtu aliyefanyeje, aliyepigiwa simu kuja kuchukua nafasi yangu.
Aliyepigiwa simu alikuwa anaona kama unafaidi sana, sio?
Kwa ndo hivyo. Ndio nikaamini uchawi upo. Nikasomewa tu maji, alisomewa dua. Yaani ilichukua hivyo kama dakika 45 nipo nasomewa dua nikaongea sasa. Sikuamini na mimi sasa ndo hapo nikasema kweli, nikiambiwa usimwambie fulani, usimwambie kweli.
Usimwambie kweli.
Kwenye utafutaji wa riziki ndo hivyo.
Da. Umetusaidia sana kwa sisi ambao tunaamini na kwa sisi ambao hatuamini. Wote kipamoja umetusaidia sana kwamba jamani muamini Mungu.
Inabidi.
Uchawi upo. Yaani ukishakutwa na jambo unajua kabisa uchawi upo. Kuna watu wana roho mbaya.
Watu wana roho mbaya, watu wanaloga, watu wanatembelea nyota ya mtu. Kwa ndo hivyo.
Da.
Swali lingine.
Safi sana, nafurahi sana kupiga story na Mr. Prince. Na kama kawaida kipindi ni Funny Day na tuko hapa tuna have fun na Mr. Prince. Mr. Prince, napenda sana kujua wewe ndoto yako kubwa, yani ndoto yako kubwa ni in your life, kwenye maisha yako ni nini? Yani wewe ukisema mimi Prince na yani vyote mnapopambana, ndoto yako ni nini? Yani unataka ukifika unasema eh, kweli.
Aha. Mimi ndoto yangu kubwa. Ngoja niseme kubwa japokuwa na ndoto nyingi. Msemo wako umeniuliza ndoto yako kubwa.
Yani ambayo ndio unaiwish, unatamani yani mpaka mwisho wako ndio wewe unaifanya hiyo kitu.
Ndoto yangu kubwa nahitaji niwe, yaani tuseme nahitaji niwe bilionea afu niwe mwenye jina, yaani niwe nina hela nyingi, yaani niwe actor ambao ya actor mkubwa.
Actor.
Unaona?
Okay.
Ndio hiyo ndoto yangu.
Actor mkubwa wa kimataifa.
Na mwenye hela kimataifa, ndio hiyo.
Tumwambia nini Prince?
Ndio hivyo.
Mungu akubariki sana, ufanikishe ndoto yako.
Amina.
Mungu akufanikishe sana. Na mimi pia ni mtu ambaye ninakuaga nipo kwenye hizi mambo za sanaa, vitu mbalimbali. Unajua tena sanaa ina wigo mkubwa sana. Yaani ukishasikia mtu anafanya sanaa, ujue hapo kwenye mwimbaji anaweza akatoka mwigizaji. Hapo kwenye yani mchoraji mnini, yani sanaa ni kubwa sana. Na kwenye sanaa kuna changamoto nyingi sana. Sasa kuna upande wa kike kuna changamoto zake na upande wa kiume changamoto zake. Prince tunamjua ana base kwenye mambo ya sanaa, si ndio? Mostly. Kwa upande wake napenda kukuuliza kwamba ni changamoto gani ambayo inakukwaza, yani inakukera, yani inakukera kwenye sehemu ya art, lakini
Sehemu ya art.
Yaani ambao unajua kabisa yani hapa naweza nikakutana nayo nikienda kwenye hii kazi, au usipokutana nayo unashukuru Mungu, lakini ndio biggest problem in your head.
Kitu cha kwanza kabisa ni tunasema kwamba ni upendeleo, nafasi ya upendeleo. Kitu kinachonikera sasa hivi hawa watu ambao wameshatutangulia sisi kwenye sanaa wana upendeleo, yani wanabebana wao wao kwa wao.
kwa wao
Unaona, unakuta msanii mkubwa huyu ana jambo lake. Unaona, wewe atakupa kipato kidogo tu, anaweza akakupa sini labda mbili au moja. Alafu wale watu wake wale ndo anawapa sini zinazoenda mbele, yani sini ambazo yani mwanzo mwisho ataonekana. Yani nafasi inayonikera mimi ni tuseme kama ni ubaguzi ambao maproducer wakubwa, waigizaji wakubwa wanao kwa sisi waigizaji wadogo wadogo. Hicho kitu ndo kinachonikera tu basi.
Kweli naomba nijazie hapo kidogo, kwa sababu unajua unaweza ukaenda location au popote kwenye mambo hayo ya shooting na ukawahi kabisa, yani muda sahihi, ukawahi muda ulioambiwa, lakini msishuti au msifanye hicho kitu mpaka mtu akuje, mtu fulani fulani hivi. Alafu huyo mtu mwenyewe akishakuja ndio vitu vinaanza kushuti, hata kama ni saa 5 mliambiwa mfike saa 2.
Kwa ndo huo ni upendeleo wanafanya
Na hisi ndi ni kitu ambacho kinakukwaza sana
sana. Yaani unaweza kuwa umekaa location kwanza na malipo, unakuta mtu na play naye part hiyo ila yeye tu sababu ni mkubwa ana jina, unakuta analipo hela nyingi.
moja,
Alafu anatoa 20,000, sasa 20,000 sasa hivi utaifanyaje? Ndio maana mimi sitaki sasa hivi kufanya nini, kufanya kazi na msanii yoyote mkubwa, yeye mwenyewe akiniita mimi nitakataa. Maana najua tutafika kule tutazungushana tu.
Usiseme hivyo kwa sababu sio wote wako sawa. Kwa sababu kuna Asilimia nyingi.
asilimia nyingi.
Kwa hiyo sasa sijui, lakini naomba tu nikushauri kidogo, usio unasema kwamba nikiitwa nitakataa, kwa sababu huwezi jua wengine hawafanani. Kuna mwingine anaweza akawa tena ni mdogo, yani ni mkubwa kwetu sisi au kwako wewe, lakini kuna watu ni mdogo kwake.
ila ni mdogo,
Yaani ni si unanielewa Mungu wangu?
Nakuelewa.
Yaani yeye sisi tunamuona ni mkubwa, lakini kuna watu kama wamemzidi ukubwa.
uwezo
Lakini wakakuita yule mkubwa, lakini kwa sababu huyu wa kawaida ameshakufanyia kitu, ukasema na huyu ndo kabisa atanichanganya. Kumbe ya Mungu mengi, unaweza ukashangaa yule ndo akakufanyia fair, afu huyu ni upuzi.
Huyu mdogo ambaye unajua kila kubwa na kubonyezana. Unaelewa? Huyo mdogo ambaye wewe anakufanyia fair ni bora ukafanya naye kuliko yule mkubwa. Maana kuna wengine wanafanya na mdogo, akipata simu wakitwa na mkubwa anamwacha huyu huyu huko mdogo ambaye sisi tunamuona mkubwa. Sasa ukimwacha huyu ambaye uko unafanya naye kazi, ukienda kwa yule kule ambaye unamuona yeye ndio star, yani star mkubwa.
Yaani unaona kabisa huyu nikifanya kazi basi tena.
Kule ndio unafanyaje? Kule ndio unaenda kuharibu, alafu umeacha mtu ambaye angekushika mkono ukawa mkubwa kama yule kule unataka kwenda kwake ambaye alikuta. Kwa ndio inakuwa hivyo. Mimi mtu ninaangalia na mimi nikiitwa na mtu ambaye namuona mdogo ndo anaanza. Ila sawa ni mkubwa kwetu, ila kwa wakubwa yule nikiona anaanza, naona kabisa anakimbiza kimbiza, yule naweza nikafanya naye kazi hata bure tu, hata asinilipe. Maana sina ndo anaanza kuna nini anajitafuta, hata asinilipe nikafanya naye tu kazi for free. Tofauti na yule kule ambaye anakuonyeshia dharau. Wasanii wakubwa, so wasemi wote. Kuna baadhi wanadharau. Yaani unafika location unakaa kwanza wamalize, ndio sasa zile sini zenu zile za wapita njia, let's say that sini za bar, twendeni bar, nyie mtakuwa mnakunywa mnapangwa hapa hivi, hiyo inakuwa sio. Hapo huyu huku leo mwacha huyu akulipi, hapa anakupa kipaumbele. Unaona, anakupa kipaumbele. Alafu kitu kingine kinachomuinua mtu ni kipaji chake, unaona? Ukimwonyeshea huyu huku uwezo wako mkubwa, wewe mwenyewe unaweza kupata watu wako.
Tutolee mfano Cram Vevo Snake Boy kabeba watu wa chini, ila sasa hivi ameonyesha uwezo. Yes, kawabeba, ila kuna wakubwa zaidi ya Cram, lakini ameonyesha uwezo sasa hivi wenyewe ndo mastaa. Umeona, kwa ndo kitu kama hiki hapo, hicho ndo kitu kizuri.
Nice.
Sijajua sasa kwa wewe hapo na plani gani? Maana
Tena unaanza tena kuniuliza tena.
sijajua, maana nao umesema kwamba na upo kwenye hizo nanilii mambo ya sanaa sanaa.
Yes, nipo kwenye sanaa na sanaa ni kubwa sana, nimeshasema. Mimi ni actress, mimi ni mtangazaji, mimi ni mwigizaji, actress ndo mwigizaji.
Multiple talented.
Mimi ni mchoraji, mimi ni designer.
Wow.
Ko I know, yani najua engo engo hizo ambazo najua, yani sanaa ina wigo mkubwa sana. Katika hivi vitu tunavyopitia na maisha tunayopitia na ni Prince. Yaani unajua kuna vitu vingine unakuwa unavisikia kweli, unajua kabisa hiki kitu nimefanya. Na kuna vitu unasikia unaona kabisa hiki kitu mimi sijafanya.
Umesingiziwa.
Jamani, kwa nini? Alafu vile ambavyo hujafanya ndo vinakuwa vina. Yeah. Sasa natamani sana kujua mimi kama mimi na wengine ambao nawawakilisha katika hii swali, ni skendo gani ambayo uliipata ili kuconfuse, afu ukifikiria kabisa unaona sasa mimi mbona sijawahi fanya hivi, what is this?
Aha, sawa, ni skendo ambayo ilihusika mimi na Paula. Ya, walisema tuna date. Serious. Na hiyo issue ilitokea, kuna rafiki yangu. Mpaka leo sio rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu ila alichukua simu yangu. Sijui alifanya nini, akaingia kwenye DM. Akachukua zile DM zangu ambazo nimechat na Paula. Akafanyeje? Akaziposta zile DM kidogo, hata kama leo ungeziona ungeona kwamba ehe, lakini ni yani ni chatting za kishikaji tu, ila ile kuitana itana hani sijali makopa kopa.
Ningepata mashaka.
Aliniambia kwanza nipatie hela nisipost, mimi nikakataa. Hela akapost, alipopost akachukua watu wa udaku zile nanili zile posting zile mshikaji, wakanitafuta na mimi, wakatafuta picha ambayo nipo na Paula, wakazichukua wakaunganisha wakapost, na ni kitu ambacho kikaniharibia urafiki wangu wa karibu wa mimi na Paula. Ndio hicho kitu basi, ndio hiyo tu, hamna kitu kingine.
Na ni rumors ambayo ilienda afu wewe mwenyewe unaishangaa, what is, mbona hata haipo hivi?
Ehe, sijui mbona sio hivyo? Ni hicho tu ndio skendo ambayo niliipata basi.
Kwa hiyo skendo ilikuharibia urafiki wako na Paula. Nani aliyekasirika, ni Paula au ni wewe?
Mimi nafikiri tulikasirika wote.
Of course ni wote.
Na mimi nilimkasirikia yule kule.
Ah, yule aliye nani?
Ehe, yule na Paula alinikasirikia mimi. Paula alijua nimefanya hivyo, alijua kwamba nataka fame.
Of course.
Unaona, nataka niwe maarufu kupitia yeye. Lakini sio hivyo. Na maana labda kidogo mwanamke ndo ana hasira nyingi, si unajua? Ina maana mwenyewe ndo alikasirika kupita kiasi.
Da, pole sana.
Niambia pole alafu unanicheka. Asante.
Amna, unajua kitu kishakuwa history kinakuwa kinachekesha. Yaani kitu ambacho kishapita ukikisimulia, yaani hata kama ulipata janga kubwa, lakini baadaye ikishakuwa history ushalisolve likaisha, inakuwa ni funny au unasema.
Unacheka.
Lakini all in all, pole kwa kukuharibia hiyo urafiki wenu na nani.
Asante, mimi nishapoa.
Ndio mambo ya sanaa yalivyo. Kuna watu utawapoteza hutaki kuwapoteza, na kuna watu utakuwa nao hutaki kuwa nao, na kuna watu hivyo. Sasa Prince, nilikuwa natamani kujua kitu kimoja cha mwisho kutoka kwako, kwa sababu natamani sana kupiga story na wewe sana sana, lakini muda unatutupa mkono. Natamani sana kujua katika maisha yako mpaka ulipofikia hapo sasa hivi, ni kitu gani ambacho unajutia, yaani unajutia kiasi kwamba unatamani hata muda ungerudi nyuma ukiclear, na kwa nini?
Kwanza kabisa kitu ambacho najutia ni kitu ambacho nilifeli. Kitu kimoja, niliwahi kudate na Mwarabu pia. Umeona? Tulipendana sana, nikamwahidi nitamuoa. Mwisho wa siku akaniambia njoo nyumbani, nikutambulishe. Unaona, mwisho wa siku tena akaja kuniambia kama unashindwa mimi naolewa, mimi nikachukulia masiara. Nasema nakwambia hapo una nani unadharau, unaona kama nakutania. Wanataka niolewe, njoo mimi nikamwambia na ni kama kumjoke. Bana maana nilijua ananitania, bana olewa.
Nakuja kushangaa zimepita siku mbili naona dada yake ameposti status, ndoa ndoa ya ukweli. Ina maana hicho ni kitu ambacho mimi ninafanyeje? Najutia. Ya maana dada yake aliniambia kwamba unaona, njoo tu akisha kuona bado mna nanili, bado nafanya kazi, akisha kuona watavumilia, maana hawataki akae bila mahusiano.
Unakijutia.
Watoto wa Kiarabu wanaolewa wakiwa wadogo, unaona?
Nishasikia hiyo story.
Njoo nyumbani tu akutambulishe kwamba ndo anakupenda. Unaona, hawezi kumlazimisha aolewe na mtu. Mimi nikaona hawa waongo. Nikamwambia bana, kama unaolewa olewa. Akaolewa kweli. Na maana ina maana hicho kitu kiliniumiza, hapo ndio kitu ambacho najutia.
Na
Alafu sasa yule aliyomuoa sasa hivi ana maisha. Maana yule mtoto kwa alikuwa na pesa. Walikuwa na pesa nyingi, na maana hicho ndio kitu ambacho najutia. Kwanza nilishikwa na bedi nikawa nasema hivi ameolewa ukweli au hii ni photoshoot? Unajua? Unaona? Naona nakwambia harusi imefanyika, harusi kubwa, nilikaa ndugu yangu niliugua.
Eti hii ni photoshoot.
Unajua niliugua. Hicho kitu najutia sana.
Okay, wewe ulikuwa unampenda lakini
Hapo na watu ambao tumeshajua, tumeshazoeana kutaniana. Lakini ambia njoo nyumbani, wanataka nikuonyeshe kama hutaki mimi nitolewa na mtu mwingine.
ukajua matihani.
Kaambia bana olewa. Hii serious? Yes, I'm serious. Kaolewa kweli. Sababu mimi nilifanya matani afu kumbe issue ilikuwa ya serious.
Oh my gosh.
Unaona, wameolewa, wamejengewa nyumba, wana pesa nyingi tu, ndo hivyo. Wana maduka sasa hivi, na maana hivyo.
Ayo.
Sio mbaya, naendaga hadi kuwasalimia, si unajua.
Pole sana.
Asante, hicho ndo nachojutia.
Pole sana. Sema ndio hivyo tu, hatuwezi rudisha muda nyuma, la tungeweza kurudisha muda nyuma, tungemrudishia Mr.
Hatuwezi.
Prince muda nyuma. Kipindi hewani ni Funny Day na nina furaha kubwa sana kuwa na Mr. Prince leo, na natamani muda wangu ungekuwa ni mkubwa tupige story nyingi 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 nyingi, kwa sababu na enjoy kupiga naye story, lakini muda wetu umetutupa mkono.
Asante.
Muda wetu umetutupa mkono, na nilikuwa na Mr. Prince leo kama alivyojitambulisha, na story ndo kama hivyo tulivyopiga. Na kabla sijampa wasaa Mr. Prince kutuaga, napenda usubscribe, ucomment, ushare, ulike account yangu. Sana sana ucomment mawazo ambayo unatamani labda mimi nifike, au mawazo yako huwezi jua, labda mawazo yako yanaweza kanifikisha mbali zaidi bila wewe kujua. Kwa hiyo naomba usubscribe, ucomment, ushare, ulike na unipe maoni yoyote yale unayojisikia kunipa. Na hapa ninapomaliza naenda kumpa mkono Mr. Prince awaage na waambie chochote cha mwisho. Karibu Mr. Prince.
Asante sana, mimi nashukuru kwa muda wako. Umeniita, nimeitikia wito wako, nimefurahi kupiga story na wewe, japokuwa kuna baadhi sehemu umenikumbusha.
Thank you. Ambazo ulikuwa hutaki kukumbuka.
Umeona ya labda mimi na si tu wa subscribe channel yako, wa kufollow kwenye page zako zote, wa comment na kulike.
Yes. Yes.
Basi.
Waambie na wewe social media unatumia nini?
Natumia hilo Prince G.
Waambie.
Mimi natumia Prince G IA. Karibuni kwenye ukurasa wangu.
Yes. Na kama mnavyoniona leo jamani, vazi langu la leo nimevalishwa na Alois Clothing Store, wako Sinza Mapambano, na nambari za simu nitawatajia, lakini nimevalishwa na Alois Clothing Store. Kama mnavyoniona jamani, nimependeza. Kipindi kilikuwa Funny Day. Till next time, bye guys. Prince Wage.
Bye guys. Ya, tunawapenda.
Bye. Mwah.